Tarehe 13 Januari, Mtakatifu Hilari wa Poitiers, mwaka 367, askofu na mwalimu wa kanisa. Hilari alizaliwa na wazazi matajiri wa Akwitania, Ufaransa, waliokuwa wapagani. Alipokuwa na umri wa miaka 35 aliongoka na kuwa Mkristu kwa kusoma Injili takatifu. Hatimaye aliteuliwa kuwa askofu wa Poitiers, Ufaransa mwaka 350. Katika hali yake hiyo alionekana kuwa mtakatifu na mwenye elimu. Mtakatifu Hilari ameandika vitabu bora vyenye mafundisho hata nyimbo. Kitabu kilichosifiwa zaidi ni kitabu juu ya Utatu Mtakatifu. Wafuasi wa mzushi Ariosi walimfukuzia uwandani mwa Frigia, Uturuki, alikokaa miaka 4. Mwishowe aliruhusiwa kurudi Ufaransa. Kabla ya kuingia upadre, Hilari alipaswa kuwaaga mkewe na binti yake. Alitamani sana kumtolea Mungu binti yake. Alipokuwa ugenini, alimwandikia barua nzuri sana akisema: "Mwanangu mpenzi, ningependa uwe binti mzuri mwenye heri. Ningependa uolewe na bwana tajiri aliye na mali na almasi. Apataye mali hiyo atatajirika kuliko watu wote duniani. Lakini kijana huyo hataki upokee pete wala mavazi ya kijana mwingine. Uniambie kama wataka zawadi zake, halafu nitakutajia jina lake." Apra alitambua kuwa baba yake alitaka kumpoza kwa Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe. Apra alimsihi baba yake amwombee kwa Mungu afe upesi ili amwone mchumba wake Yesu Kristu. Basi Apra hakukawia kufa. Sasa yu katika kundi la mabikira wanamfuata Yesu mbinguni. Mtakatifu Hilari, utuombee. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.